Habari za asubuhi mtazamaji wa Alute Online Media, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya. Hujambo, ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Mtazamaji, karibu katika kurasa za magazeti ya asubuhi ya leo. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe, ukurasa mbele lasema wananchi watinga polisi msako wa mama alotoweka mwaka 1992. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia ajivunia mafanikio lukuki miaka 60 ya JWTZ. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Ajira mpya kada za afya sasa lazima kufanya usahili. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili. Bilioni 600 kutumika kulinda afya ya mama na mtoto. Habari hii unaweza kuipata katika ukurasa wa 28 wa gazeti hili. Ulimwengu wa vyombo vya habari viweke wazi ukweli wa maslahi ya nchi. Habari hii unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Nipashe, tukikamata gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele unasema tu miaka 60 JWTZ tupo imara. Samia ataja msingi uimara wa jeshi hilo na maboresho yaliyofanywa, akitaka matumizi zaidi ya teknolojia. Awakumbuka waliotumikia jeshi. Mkuu wa majeshi aahidi uweledi zaidi, akisifu ushirikiano kutoka kwa wananchi. Askofu akemea rushwa uchaguzi serikali ya mtaa. Habari unaweza ukazipata katika ukurasa wa pili. Tamchungu agizo la serikali kutoa chakula kwa wanafunzi wa kutwa. Habari unaweza ukapata katika ukurasa wa 6. Watekaji wataka shilingi milioni 3. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele nasema Rais Samia aisifu JWTZ ulinzi wa nchi miaka 60. Dr. Tax ajivunia heshima kimataifa. Mkuu wa majeshi ashukuru serikali. Tanzania ruksa kuuza parachichi mashudu China. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. CCM Dr. Nchimbi hakukimbia mdahalo. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa 7. Habari picha hapa inamuonesha Rais na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan akikagua gwaridi rasmi la miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi JWTZ katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana. Samia atengua DC vigogo watatu CCM wavuliwa uongozi. Habari hii unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Mabinti wasimulia sababu za kujiuza da. Habari hii unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Zanzibar kujifunza uchumi wa bluu Indonesia. Habari hii unaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Bodi ya mikopo yaongeza muda wa maombi. Habari hii unaweza kuipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Zanzibar Leo ukurasa wa mbele unasema Dr. Mwinyi, Zanzibar ina nafasi nzuri ya kujifunza kutoka Indonesia. Mji mkongwe uhifadhiwe kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Mgonjwa wa tatu wa Mpox agunduliwa Kenya. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Mkakati kupunguza uzalishaji hewa chafu yani na mipango ya taifa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Dr. Samia apongeza mafanikio JWTZ, asema limebaki kuwa jeshi la ulinzi na sio uvamizi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Zanzibar. Sauti ya Mara ukurasa wa mbele nasema DC Longido atumbuliwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 6. Mambo 12 yaliyobeba bodi ya Hyper. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Rais wa Jamhuri ya Muungano. Habari picha hapa inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Ulinzi na Usalama Dr. Samia Suluhu Hassan akikagua gwaride maalum la maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam jana. Taasisi ya Uhasibu Tanzania kuanzisha tawi lake Tanga. UWT CCM Mara kuanzisha vitega uchumi vyao, wajivunia utendaji wa Maria Chatanda. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Sauti ya Mara. Gazeti la Dira ya Mtanzania ukurasa wa mbele unasema Rais Samia anogesha miaka 60 ya JWTZ, ahakikisha jeshi Kuwa wananchi wanalipenda na kuunga mkono, asifu kutimiza wajibu na majukumu kikamilifu kwa ujasiri. NMB yatoa hati ya dhamana kwa wakandarasi wanachama wa K Finco. Habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Ulinzi na Usalama Dr. Samia Suluhu Hassan akikagua gwaride katika maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi JWTZ katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. DC Longido atenguliwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu. Dr. Nchimbi yuko tayari kushiriki mdahalo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dira Mtanzania. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele unasema Rais Samia ajivunia miaka 60 ya JWTZ, asema inaendelea kusimamia misingi kuzalishwa kwake, lampa matumaini makubwa kesho salama ya nchi yetu, halina mpango wa kuwa jeshi la uvamizi. CCM yakana Nchimbi kukimbia mdahalo wa pinzani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ACT Wazalendo kusherekea maisha ya utumishi ya Babu Duni. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. UWT ya kerwa na wanaozodoa mitandaoni Songwe. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Bilioni 600 zatengwa kulipa madeni ya wazabuni. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele wanasema miaka 60 JWTZ, Dr. Samia asema jeshi halina mpango wa kuvamia, sema linaendelea kuwa jeshi la ulinzi na si jeshi la uvamizi. Hatutavamia nchi yoyote na halina mpango huwaeleza. Limekuwa jeshi la ukombozi, kioo katika harakati za ukombozi wa Afrika. Akumbuka jeshi lilivyopambana na maadui matatu katika taifa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Bilioni 77.9 kuwawezesha miradi ya nishati safi ya kupikia. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu. CCM Dr. Nchimbi hajakimbia mdahalo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu. Mbunge aipongeza shule iliyosomesha waliofiwa na wazazi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele unasema Rais Samia kuboresha zaidi JWTZ. Kamati kuu yapitisha majina 10 kuwania ubunge Afrika Mashariki. Kupiga kura leo, mwenyekiti UWT Lindi, mwenyekiti CCM wilaya Bagamoyo kutumbuliwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu. Dr. CCM Balozi Nchimbi hakudharau mdahalo. Bilioni 77 kuwawezesha miradi ya nishati. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu. Mtazamaji, tukigeukia kurasa za nyuma, gazeti la Uhuru linasema kocha Fadlu ashtuka Msimbazi. Habari unaweza kupata katika nyuma gazeti lako la Uhuru. Serengeti Girls mzuka kama wote. Gazeti la Majira ukurasa wa nyuma linasema wakongwe watia neno Stars kufuzu AFCON, waipa mbinu mbadala wachezaji, maandalizi yawe zaidi. Simba yazidi kuwapa matumaini mashabiki. Habari unaweza kupata katika nyuma gazeti lako la Majira. Gazeti la Wachinga ukurasa wa nyuma lasema Dabo afungashiwa virago Azam, Maxi akabidhi bao kwa kocha, Zahera atimuliwa Namungo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Wamachinga. Alipajila apongeza jeshi kuibua vipaji vya ngoma. Habari unaweza kupata katika nyuma gazeti la Wamachinga. Gazeti la Dira ya Mtanzania ukurasa wa nyuma lasema Ateba piga mkwara Simba, Maxi sasa ataka kuwa MVP, Dabo Azam kwisha kazi, Zahera timuliwa Namungo, Simba ataka mechi na Gor Mahia. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dira ya Mtanzania. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma lasema JKU yabeba ngao ya jamii, ratiba ligi ya Zanzibar hadharani, wachezaji Simba wa mkosha Ibenge, Morocco azungumzia maandalizi ya Taifa Stars. Habari unaweza kupata nyuma ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma linasema Zahera atupiwa virago Namungo, Wakongwe watoa neno, Stars Eto'o ang'ara ufunguzi wa kombe la dunia.
Kocha Ibenge aikubali Simba. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma lasema Ibenge Simba ni Simba tu inatisha. Gamondi ashtukia wapinzani ligi kuu. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwanaspoti kurasa nyuma lasema uchawi wa Simba ndo huwa hapa, Ateba abebeshwa zigo, Manula arudi kivingine. Habari unaweza ukaipata katika ndani ya gazeti hili. Wema amaliza utata wa pesa za Idrisa, Madina awaita wa Kenya Uganda, Yanga ngoma iko huku. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ka Afcon kesho kutwa Jumatano utakuwa kati ya mchezo wa Tanzania na Ethiopia pale uwanja wa Mkapa mida ya saa 1 usiku. Mtazamaji, mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.